Kamishna wa kaunti ya Tharaka Nithi Wesley Koech amethibitisha kuwa picha iliyosambaa katika mitandao ya kijamii ni ya marehemu Peris Karimi aliyepotea tarehe 29 mwezi uliopita. Baada ya picha hiyo kuonekana katika mitandao ya kijamii, watu wa familia yake waliweza kusafiri hadi Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, ambapo mwili wa marehemu ulihifadhiwa.
Ni kulingana na taarifa ambayo tulikuwa tumetoa hapo mapema, kulikuwa na information ambayo ilikuwa imepatikana kwamba kuna msichana kwa jina Peris ambaye alikuwa amepotea kwa siku ya tarehe 29 usiku, na asubuhi ya leo tukapata picha ambayo ilikuwa inazunguka katika social media kuashiria kwamba ulikuwa mwili wake ambao ulipatikana kule Kerugoya, na ningependa kuconfirm kwamba tulituma officers kutoka DCI na familia ambayo wamekwenda Kerugoya, na family imeconfirm kwamba ile mwili ambayo ilipatikana ni ya mwenda zake Peris ambaye alikuwa ni mkaaji wa Chuka.
Kulingana na kamishna huyo,
So pia tu ningependa kufafanua kwamba mwili ambao ulipatikana leo na picha ambazo zilikuwa zinaenezwa zilipatikana tarehe 1 mwezi wa 3 asubuhi. Ni shuku kwamba labda aliuawa kati ya tarehe 29 na tarehe 1 asubuhi mwezi wa tatu mwaka. Maafisa wa polisi kutoka Kerugoya walikuwa wameripoti tarehe 1 kwamba kuna mwili ambao ulipatikana kule Sagana Kirinyaga Highway ambayo ni ya mtu ambaye hakuwa amejulikana. So haikuthibitishwa kwa mara moja kwamba ni mwili wa mwenda zake Peris, lakini siku ya leo familia wameweza kwenda katika mochari kule Kerugoya na kuthibitisha kwamba yule mwili ambayo ulipatikana ni ya mwenda zake Peris.
Aidha, amewaomba wakazi kuwa na utulivu ili kuwezesha uchunguzi wa kina kufuatia kifo hicho.
Tunapenda kuomba familia na wakaazi wa Chuka wa watulivu ili tuweze kuendelea na uchunguzi na kuweza kubaini hasa kilichosababisha kifo chake, ambapo kwa sasa hivi haijapatikana kwa clearly kwamba ni nini ambayo ilisababisha.
Nikiripotia Chuka University Radio, ni Amerika Baka.